KASACO TV, we make it happen.
Maisha ya kawaida Lakini mimi siwezi nikamlaumu, sina wa kumlaumu.
Au sio? Mhm.
Lakini naweza nikamlaumu Diki mwenyewe.
Au sio?
Kwa sababu alinipigia simu wai, mimi mwenyewe nilikuwa na mambo yangu mengine nilikuwa nafanya, oh wai huku si hivi na hivi, basi sawa nakuja.
Mhm.
Mimi sikujua kama ndamuita na Spedi.
Au sio?
Na japo mara nyingi ni watu ambao wanakuwa wanashirikiana, umeona.
Mhm.
Sasa mimi hamnaga kitu ambacho waga sipendi kama kuharibu kazi ya mtu na ameniheshimu.
Okay.
Ameniheshimu, ni msapoti kwenye kitu chake, kwa vitu kama na hivyo.
Mhm. Au sio?
Lakini taharuki kama hii alitaka mwenyewe Spedi, kwa sababu pale mimi sikumtaja yeye na wala sikutaja jina la mtu.
Mhm. Au sio?
Nilikuwa ninaongea nawaambia mashabiki zangu. Yeye ndo alitaka kuleta shobo ili mradi aseme, aongee kwa watu wote kwamba niishi kudeti na yeye alitaka zile shobo za kina P-Boy, za kina Kizoboy, za niliwahi kudeti na Chocolate, ndio zile zitafuta naye ili mradi tu na yeye aseme aliwahi kudeti na mimi, ndo alichokuwa nakitaka.
Okay. Mhm. Au sio?
Wala
Why mara nyingi inatokea hivyo?
Ila nakumbuka pale kuwa alisema,
Yani siku zote mti wenye matunda waga haukosi kupigwa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ni sawa sawa na mti wa embe ambao embe zimeisha. Wewe hamna mtu ambaye anaweza akapita embe anaona imeiva ile pale.
Okay.
Ni ngumu. Kwa hiyo hicho kitu hicho ndo waga kinawahangaisha.
Mhm.
Vijana wote ikiwemo na yeye.
Au sio?
Kwa sababu pale sikumtaja, akatafuta shobo za kusema kwenye media kwamba aliwahi kuwa ex. Unajua watu vijana wanasikia raha kuniita mimi ex wao, wanaona raha.
Okay. Au sio?
Kwa hiyo wanaona raha kwa sababu wanajua sababu zao wenyewe. Japo vijana wengi wanadeti na wasichana, lakini waga kuwatolea huduma, kuwagharamia waga ni issue. Kwa mimi waga najigharamia mwenyewe.
Wewe ni mzuri pia. Mhm.
Kwa hiyo lazima mimi nidharau yoyote yule.
Okay.
Yaani mimi nina uwezo wa kudharau mwanaume yoyote yule kwa sababu na mara nyingi wanaume wengi ninaodate nao waga najigharamia mwenyewe, waga sigharamiwi na mwanaume. Kwa hiyo hamna mwanaume ambaye naweza nikampigia magoti mimi kwa sababu hanibebi kimaisha.
ila kumbuka alisema kuwa unataka tu kurudisha mahusiano ambayo aliwahi kufa hapo zamani.
Yeye ndo alitaka kuyarudisha kwa sababu pale mimi nimeongea mkiwa ni mashahidi, sikumtaja jina.
Okay.
Mimi nilisema zangu tu, jamani, mimi kuna watu ambao wana tabia za kuwaleta wanakuja kwenye masherehe na madem zao hawajui wamevaa shilingi ngapi. Nimemtaja yeye?
Hapana, haujamtaja.
Hujamtaja yeye, lakini labda alikuwa na nongo fulani labda kwenye vitu ambavyo umegusia hapo, labda kwa kuwa anakuambia kwamba kuna mahusiano ambayo yalikuwa yamezima, lakini sasa hivi unataka kuja kuyaibua, labda inamlenga yeye.
Sasa yeye hawezi kuembe.
Au labda alikuwa kugharamia ndio maana aliamua kuwashwa.
Yaani hicho kilimuuma tu, niliwahi kudate naye lakini ni mtu yule ambaye ni anapenda vitonga.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi wanaume wengi wanapenda vitonga na ndio maana mimi siwezi nikampigia goti mwanaume wa aina yoyote kwa sababu sijapataga mwanaume ambaye ameyasimamia maisha yangu ambaye mimi nasema huyu mimi namtegemea.
Mhm. Au sio?
Sijawahi. Umeona?
Vizuri sana. Sasa labda ilikuwa ni mwaka gani hapo ulikuwa naye kimahusiano, nani yule Spedi?
Sijawahi. 2021.
Mhm.
Ilikuwa 2021 baadaye. Sema ni hivyo, ni kitu ambacho najisikia ovyo kutokana yeye mwenyewe anakuja anajisemesha pale, oh mimi hivi na hivi na hivi na hivi, wakati ni mtu ambaye ilikuwa ni long time.
Mhm.
Imagine sasa niliwahi kudate na Diki na yeye naye anakuja. Saa hizi tunazungumzia masuala ya tarehe 31 kuhusu EP yake ya Diki. Sasa yeye anaanza kujifanya kuongea sana kwa kutaka ili kuonyesha nini?
Mhm. Kwa hiyo uliwahi kudate na Diki?
Hebu
Mimi Diki ni ex wangu.
Ex wako tena? Kumbe.
Kwa hiyo Spedi na Diki ni maex wako.
Wote na yeye alitaka na yeye ajitangaze pale, basi na yeye alitaka na yeye nimzungumzie na yeye nimuweke. Anambia sawa. Na yeye alikuwa ex wangu ariziki.
Au sio?
Ya labda alikuwa anahitaji mahusiano yenu yaendelee.
Siwezi kukaa na mwanaume ambaye hanihudumii mimi, hanigharamii. Yaani mwanaume ambaye anataka tu kuja kukojoa kojoa akijisikia mkojo umembana. No.
Au sio?
Vipi lakini unajifeel vipi wa nani?
haya poa, safi sana.
Vijana wakiwa wanasema kuwa wewe ni ex wao.
Yaani wenyewe ndo wanapenda. Mimi sijui kwa nini, yani wanajua wenyewe, lakini mimi siwezi nikampigia goti mwanaume kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ashai kuendesha maisha yangu.
Haya poa, safi sana. Pia umesema kwamba hajakuharibia mood Spedi, lakini tunaona focus yako au tuseme performance yako imekuwa tofauti sana na jinsi ulivyokuja mwanzo.
Nilikuwa nimeshasikia hasira kwa sababu sikutegemea na nilikuwa nimemkasirikia Diki kwa sababu hakuniambia kama yule mtu wake atafika pale. Maproducer ni wengi wa kina Alex Sound wanafanya vizuri. Tatizo Spedi anaongea sana, perepere ni nyingi, anajifanya anajua sana. Sasa mtu kuwa hamnaga mjuaji duniani tofauti na Mungu. Mungu ndo mjuaji. Kikubwa tu tarehe 31 kila mmoja azingatie.
KASACO TV, we make it happen.